Angalau chochote kitu, hata kama sio moja kwa moja bure tu, ila chochote kitu, kwa sababu ile unakuwa inamfundisha kwamba wewe pia unathamini kile ambacho uko nacho. Ile ni sadaka, sisi tunaita, kwa sababu anafanya kazi ya madhabahuni.
Ah, kabisa.
Yule mwimbaji anafanya kazi ya madhabahuni pia, na anayefanya kazi ya madhabahuni Biblia imeandika ale wapi?
Madhabahuni.
Madhabahuni. Unaona? Kwa hiyo ndio maana leo hii unakuta kuna mahali washafikia mpaka wachungaji wanachukulia waimbaji wa nyimbo za Injili kama wasanii, kwa sababu wamefikia hatua waimbaji wenyewe hawaelewi.
Yeah. Okay.
Wale wanaowalea pia hawawalei kwenye, hawafundishi namna ya kukua. Kwa sababu ni mtoto wako.
Kwani wewe ndio umeanza leo wewe kuongea? Kwani ina maana wasikii? Mbona hizi issues zinaongewa kila siku? Inakuwaje jamani? Ina maana amsikii jamani?
Hapana, mimi niseme tu kwamba mimi nawapenda sana wachungaji.
Najua unawapenda.
Lakini kitu ambacho labda nafikiri pia na waimbaji, labda namna ya kuzungumza na wachungaji, kwa sababu mchungaji anapokupigia simu anataka ukahudumu kwake.
Hebu ambie na waimbaji. Aha.
Tusiwe tunapenda kuwatajia bei za kuwakomesha.
Sawa sawa.
Yaani kama ni biashara tunapatana. Hii inaitwa huduma.
Ndio.
Secular ipo, ni biashara. Kuna sehemu za biashara ukiniita kwenye sherehe mimi siwezi kukuambia tu nakuja hivi hivi, kwa sababu sherehe umejipanga na bajeti zako.
Kabisa kabisa.
Hii ni huduma, mimi nitakuwa nikahudumia watu.
Kwa hiyo waimbaji wana maelezo yao na wachungaji wana maelezo yao.
Yeah.
Kila mtu kwa sehemu yake afanyie kazi, kila mtu ana homework.
Yeah.
Unaona bana? Hii inaenda kote kote. Tunasema tu wazi ili tuweze kusaidika. Hii ni nzuri sana. Hatuogopani, tunaambiana.
Unajua kaka Boni, nitakwambia kitu.
Ndio ndio.
Unajua imefikia hatua tunaishi sana kwenye uoga.
Yeah, sana.
Alafu tumekuwa wanafiki. Yaani kwamba mchungaji fulani kanialika, hajatoa kitu, badala ya wewe kuongea naye unakuja unanihadisia mimi bana sijui nini na nini huko siendi tena. Ni unafiki. Na ni kitu ambacho nakikataa.
Unafiki mkubwa. Ndio.
Yaani ni bora umwambie baba, ni kweli mimi ni mtoto wako. Umeniita nimekuja kwenye huduma.
Sawa sawa.
Hivi mimi ninavyoondoka tu hivi, yani hata angalau, kwa sababu mimi wewe maisha yangu hujui, pengine nimetumia hata nauli hapa sina nauli hujui. Ninavyoondoka hivi, ya kwa upole, ninavyoondoka hivi baba, unafikiria unanifundisha nini?
Unamwambia kwa upole ofisini.
Unamwambia, kwa sababu mchungaji mwingine anajua kwamba labda wewe unajiweza.
Sasa si ndio uwe na access hata ya kukaa naye hivyo.
Unaona?
Sababu kuna wengine humuoni. Shughuli imeisha naye ikaenda wapi?
Lakini mimi nafikiri hata waimbaji sisi tu tutengeneze pia.
Ndio.
Ya, tutengeneze tu vizuri na wachungaji, kwa sababu sisi tunawategemea wachungaji na wachungaji pia tunategemeana. Yeah.
Ni kweli kabisa. Heshima iwe pale pale, mheshimu baba yako wa kiroho, tuwaheshimu wachungaji, lakini pia watumishi wa Mungu pia ni vizuri tukawabeba hawa watoto wetu katika mazingira ambayo wanakuwa nayo. Tulishajua mtoto ni mkaidi, anyooshwe. Huyu mtoto ana hekima, apewe basi na yeye kwenye haki yake.
Yes.
Inakuwa ni nzuri sana. Mambo ni matamu. Church Breakfast, niko na Zakayo Mwimba, moja kati ya waimbaji ambao anafanya vizuri, kijana ameokoka, yuko safi kabisa. Sasa hivi tunampata Instagram,
Ya, Instagram unaandika Zakayo Mwimba, unaandika pia Zakayo Mwimba, YouTube pia unaandika Zakayo Mwimba.
Facebook, YouTube. Unatumia Twitter?
Twitter situmii.
Huh?
Twitter huwaga situmii, nisiwe mwongo.
Kwa nini sasa sababu hutumii Twitter?
Nitaanza kuifuatilia. Yeah.
Wala safi. Kwa hiyo kote ni Zakayo Mwimba.
Ya, kote ni Zakayo Mwimba.
Na nyimbo zako zinapatikana katika digital platforms zote ama ni YouTube tu?
Hivi karibuni kwa sababu kuna kampuni ambayo naingia nayo mkataba, zitakuwa zinapatikana kote, ila kwa sasa hivi bado zinapatikana huko kwenye YouTube, ya, na huko kwenye ma Instagram hivyo peke yake.
Ndio, ndio.
Ila hivi karibuni tu zitakuwa sehemu zote kwa sababu kuna kampuni ambayo nitasaini nayo mkataba.
Okay, unaweza kutuonyesha ujio wa kazi mpya au tuwe wapole?
Nafikiri tuwe wapole.
Tuwe wapole, tusubiri kazi.
Tuwe wapole. Yeah.
Akisema naomba tena uweze kuimba na wadau mbalimbali wanaokutazama. Tena unaweza ukaimba ukiwa umesimama.
Sawa.
Wewe imba. Mimi nataka nikuachie hapo uwanja, nikirejea tu hapa tunafunga. Imba tu, imba.
Dua zao za ila kapindua meza na mambo yamebadilika. Ni Yesu, oh Yesu. Akisema anabariki, anabariki kweli kweli. Kwa macho nimesadiki, ahadi zake ni za ukweli. Akisema anabariki, anabariki kweli kweli. Kwa macho nimesadiki, ahadi zake ni za ukweli. Eti tunakimbilia kwako Bwana, maana kwako Bwana kuna tiba. Tunakimbilia kwako Bwana, maana kwako Bwana kuna tiba. Wewe ni dokta wa uchumi, We ni dokta wa uchumi.
Dokta huyo.
Ukishasema nani.